Walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae imekwama, haijakwama? Reggae imefika tamati, haijafika? Imefika mwisho, haijafika? And we want to tell our friends, the Handshake Brothers and the BBI fraud they visited on the people of Kenya. Now that it is confirmed by the Supreme Court that the BBI and all the shenanigans around it were matters that were unconstitutional, illegal, null and void. The Handshake Brothers need to make an apology to the people of Kenya. They have wasted 4 years of our time. They sabotaged the Big Four plan that was going to give jobs to our young people in favor of a fraudulent exercise meant to satisfy the selfish interests of a few people. Now that the court has made a determination that the BBI process was illegal, unconstitutional, null and void, now we want to tell them the least we expect from the promoters of the BBI nonsense is for them to own up and apologize to the people of Kenya that they wasted our 4 precious years. They sabotaged the Big Four plan and they have spent billions of public resources on a process, on a project that is illegal and unconstitutional. They need to apologize to the people of Kenya so that they can walk in this country knowing very well that they did what was unconstitutional and what was wrong. Watu wa Lamu, tunakubaliana? Si hawa watu waombe msamaha? Wametupotezea miaka 4 wakitusukumia mambo ya ukora ya BBI, ati pesa za Lamu zipunguzwe, ati mambo ya Kenya, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi. Lakini mahakama leo imesema ile story ya BBI ilikuwa ni ukora mtupu, ilikuwa ni utapeli mtupu, na imesema hiyo mambo yote ni ukora na ni kinyume ya katiba na sheria za Kenya. Tunawataka wale walikuwa wanatusukumia hii mambo sasa waombe msamaha kwa watu wa Kenya kwa kutupotezea miaka 4 na kwa kutumia mabilioni ya pesa ya umma kwa mradi ambao ulikuwa ni kinyume ya sheria na katiba ya Kenya, mradi ambao ulikuwa unahujumu yale mambo ambayo katiba ya Kenya imewapatia Wakenya as rights ambazo ziko katika katiba letu. Tunaelewana jameni? Waombe msamaha, wasiombe msamaha? Waombe msamaha, wasiombe msamaha wa majamaa? Tunaelewana? We expect nothing but an apology from the promoters of the BBI charade, a project that has costed public resources, billions of money, a project that has consumed 4 years and sabotaged the progress of Kenya